Ya Sabasaba oye! Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Omar Said Shaban, mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na Waziri wa Biashara, Maendeleo ya Viwanda wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote mliopo, Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mkuu wetu wa wilaya ya Temeke, kimwakilisha Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa wabunge, viongozi wote mliopo hapa, viongozi wa serikali, viongozi wetu wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, lakini pia viongozi wa taasisi mbalimbali, vyombo vya ulinzi na usalama, washiriki wote wa maonesho haya kutoka ndani na nje ya Tanzania, wageni waalikwa, lakini pia vikundi vyetu vya burudani, Umaye kutoka Zanzibar, brass band yetu, wanahabari, mabibi na mabwana. Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika pamoja siku ya leo ili kuhitimisha rasmi maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Lakini pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Dr. Ashatu, waziri wetu wa uwekezaji, viwanda na biashara, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku hii muhimu. Aidha, napongeza uongozi mzima na watumishi wa wizara yako pamoja na Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade chini ya Mkurugenzi Mkuu Bi Latifa Mohamed Hamis, kamati mbalimbali, wanahabari, wadhamini wote wakiongozwa na Azania Bank ambao walihusika kufanikisha maonyesho haya kuanzia maandalizi hadi leo tunapofikia mwisho. Hongereni sana na asanteni sana. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kuwashukuru wageni waalikwa na washiriki wote kutoka ndani na nje ya nchi kwa kuja kuungana nasi katika maonyesho haya muhimu. Kama tulivyosikia, maonyesho ya mwaka huu yamevutia idadi kubwa ya washiriki kuliko mwaka jana, ambapo jumla ya kampuni 3,200 za Kitanzania na kampuni 225 kutoka nchi za Afrika, Asia, Ulaya na Amerika Kusini zimeshiriki, lakini pia wananchi waliotembelea maonesho 315,000. Hii ni faraja kubwa sana kupata washiriki wengi namna hii, na hasa wageni ambapo idadi yao karibu ni mara mbili ya ile iliyofikiwa katika maonyesho ya 45. Kwa hiyo tunawashukuru tena tena sana wote waliotoka nchi za nje na karibuni katika maonyesho yatakayofuata. Kwa kweli hali hii inaashiria kuimarika tena kwa ushirikiano wetu wa kibiashara na mataifa mengine baada ya kuathiriwa na janga la Uviko. Na mwitikio wenu mkubwa kwa kweli ndio unaleta maana halisi ya maonesho haya. Tunawashukuru kwa dhati kabisa. Naomba pia nitoe rai kwenu nyote mlioshiriki au kutembelea mabanda mbalimbali. Tunawaomba muwe huru kutoa maoni na uzoefu mlioupata hapa Au kutoka katika maonesho kama haya katika nchi nyingine, ili yatuwezeshe sisi kama serikali kuboresha maonesho yajayo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimeipenda kauli mbiu ya maonesho haya. Kama tulivyosikia, inasema Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Na nimeipenda kwa sababu kwanza inaakisi vyema nia ya dhati ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendelea kuifungua na kuitangaza Tanzania yetu kuwa ni mahali salama kabisa na sahihi pa kufanya biashara na kuwekeza. Ni ukweli ulio wazi, Tanzania imebarikiwa sana. Ina rasilimali nyingi na hasa idadi kubwa ya wananchi zaidi ya milioni 60, tena wenye vipaji vingi. Tuna ardhi kubwa na nzuri, tuna madini ya kila aina, tuna nafasi ya kipekee ya kijiografia na soko kubwa na nchi jirani za ukanda wa maziwa makuu. Tanzania ni nchi ambayo amani, umoja na ushirikiano vimetamalaki. Aidha, serikali imeendelea kujenga mazingira rafiki ya uwekezaji na biashara ili kuvutia uwekezaji. Kwa mfano, katika hotuba ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2022/23, serikali ilitangaza hatua mbalimbali za kikodi na kiutawala kwa lengo la kuzidi kufanya mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza kuwa rafiki zaidi. Na baadhi ya hatua hizo ni pamoja na kutoa unafuu wa kikodi kwa wazalishaji na wafanyabiashara, lakini pia kuendelea kufuta kodi na tozo za kero, kuongeza bajeti ya kilimo ili kuweza kuongeza uwezo wa uzalishaji wa malighafi viwandani, kuweka utaratibu wa hatimiliki ili kulinda haki za wasanii na kuchochea upatikanaji wa ajira kwa vijana. Lakini hatua nyingine ni kuweka msukumo katika kuboresha miundombinu ya umeme ili kuongeza uhakika wa upatikanaji wa nishati kupitia gridi ya taifa, kupanua na kujenga uwezo wa bandari zetu hasa bandari ya Dar es Salaam na Mtwara, Tanga ili kuongeza ufanisi na kuendelea kuimarisha shirika letu la ndege ili kuwa na usafiri wa anga wa uhakika zaidi. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maonesho haya yanathibitisha kuwa Watanzania wana shauku kubwa ya kufanya biashara, lakini pia kuwekeza na kufanya kazi kwa bidii kuendeleza nchi yao na familia zao. Aidha, maonesho haya ni fursa ya kuonesha na kutangaza bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini. Tumeambiwa hapa kwamba kuna mikataba ambayo inasainiwa yenye thamani ya shilingi ya dola samahani milioni 76. Lakini kuna ule mradi wa Sinotruck dola milioni 171 pamoja na certificate of incentives. Kwa kweli haya ni mafanikio makubwa sana na yana. Lakini sio hivyo tu, kupitia maonesho haya wananchi wamepata fursa ya kujifunza namna tunavyoweza kukuza biashara na nchi nyingine. Watanzania wengi wanajituma, lakini ili tuweze kunufaika na faida ambazo zinatokana na nchi yetu kuwa mwanachama wa soko kubwa la Afrika Mashariki, Kusini mwa Afrika SADC, na hata eneo huru la biashara la Afrika, ni lazima kujipanga na kushirikiana kwanza sisi kwa sisi, lakini pia na wadau wengine. Tunaweza kujipanga vizuri kwa makampuni na wazalishaji hapa nchini kushirikiana, lakini vile vile Kuwawezesha kushindana na makampuni mengine ya nje ya nchi. Na hapa mfano wa kampuni ambayo inaunganisha magari, nadhani ni kampuni ambayo inahitaji jicho la pekee kwa upande wa serikali. Lakini lazima pia tujipange kuingia ubia, kuendelea kujenga na kuboresha miundombinu ya usafiri, usafirishaji, mawasiliano, ujenzi wa maghala, na yote haya tunafanya ili kuweza kuunganisha wananchi wetu na masoko. Lazima pia tuweke nguvu katika upatikanaji wa teknolojia bora na kuondoa vikwazo visivyo vya lazima kwa biashara na uwekezaji. Na serikali kwa upande wake imeendelea kushughulikia changamoto hizi ili kutoa nafasi kwa wafanyabiashara na wawekezaji kuchangamkia fursa mbalimbali zilizopo na zinazochipukia. Ni muhimu pia kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi na kupeana majukumu ya kutanzua changamoto mbalimbali za kibiashara ili wananchi wetu waweze kunufaika zaidi na zaidi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama wote tunavyokumbuka, biashara nyingi hasa ndogo na za kati zilianguka au kurudi nyuma sana kutokana na janga la Uviko 19. Mitaji ilianguka, madeni yakawa hayalipiki, wateja walipungua, na hata gharama za kupanga maeneo ya biashara zikawa ni mzigo. Baadhi ya biashara zilifungwa na watu wakapoteza ajira. Bahati nzuri, hivi sasa sekta ya biashara na viwanda nchini inaendelea kuimarika baada ya janga la Uviko 19. Na shughuli za uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo bidhaa za chuma, saruji, vigae, nguo, mavazi, ngozi, nyama za kusindika, chakula, mboga mboga na matunda zimeongezeka, hali ambayo imechochea pia ajira kuongezeka. Kwa mwaka 2021 ajira zimefikia 370,485 ukilinganisha na ajira 336,797 mwaka 2020. Lakini fundisho muhimu kutokana na janga la Uviko 19 ni kwamba wafanya biashara na wajasiriamali wetu ni lazima watafakari upya namna ya kuendesha biashara zao, namna ya kuziimarisha, lakini pia lazima kuwa wabunifu zaidi ili kuweza kuendana na changamoto za kiuchumi zinazotokana na majanga mbalimbali ikiwemo magonjwa ya mlipuko au moto. Ujasiri na kutokata tamaa ndiyo siri ya mafanikio katika biashara na ujasiriamali. Kwa hiyo, kwa mfano, baada ya changamoto ya Uviko, baadhi ya wafanya biashara walifanya vizuri, walianza kufanya biashara kwa mtandao. Na hali kadhalika baadhi ya Watanzania walianza kununua bidhaa kupitia mitandao na kufanya miamala kielektroniki. Makampuni ya mawasiliano nayo yalianza kutengeneza programu zilizowawezesha wajasiriamali kufanya biashara, kupata mitaji na kufikia masoko kupitia njia za kidijitali. Ninawapongeza hao wote kwa kuwa wabunifu na kuendelea kuwahudumia Watanzania. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama ilivyoelezwa na mimi nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya mabanda na kuzungumza na washiriki na wananchi waliokuja kutembelea maonesho haya. Nimefurahi na ninawapongeza tena waandaaji, na nimeshuhudia kwamba tofauti na mwaka jana, zamu hii mmetenga maeneo maalum ya kisekta. Nimeona sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, madini, wajasiriamali wadogo na hasa kupitia SIDO. Nimeona pia wamachinga pamoja na wasanii. Lakini pia ushiriki wa taasisi za umma na binafsi, ikiwa ni pamoja na taasisi za utafiti, vyuo vikuu na huduma za kijamii umeongezeka. Hongereni sana. Lakini nimeona mambo mengi mazuri na changamoto, na bila shaka wizara na TanTrade nanyi pia mmepokea ushauri na maoni kama ulivyoeleza Mheshimiwa Waziri, ambayo naamini mtakwenda kuyafanyia kazi. Lakini napenda nirejee mambo machache. Kwanza, inaonekana wazi bado tuna changamoto ya masoko, na hii nazitaka wizara zote upande wa bara na Zanzibar kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kuweka nguvu zaidi katika kutanzua tatizo la masoko kwa bidhaa za Tanzania. Lakini la pili ni upatikanaji wa vifungashio vyenye ubora. Wengi niliopita huko wanalalamikia sana vifungashio, bei yake kubwa, lakini pia vipatikani na ubora vile vile. Lakini pia niliona kuna changamoto ya elimu ya biashara inahitajika sana, ikiwemo vyanzo mbalimbali vya mitaji. Lakini pia kuna changamoto ya malighafi katika baadhi ya biashara ambazo wananchi wetu wanafanya, ikiwemo biashara ya batiki, lakini pia hata upande wa mafuta ya kupikia kama ambavyo ulieleza Mheshimiwa Waziri. Na kwa hapa nataka kusisitiza taasisi zetu za utafiti zifanye kazi ya ziada, kwa mfano kutafiti mbegu za mafuta ya kupikia ambazo zinazaa zaidi, zinazalisha mafuta zaidi. Lakini pia kwa watafiti wetu pia kuweka nguvu zaidi kubuni mashine kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao na bidhaa mbalimbali tunazozalisha. Kwa hiyo teknolojia za kuongeza thamani, kuongeza uzalishaji, lakini pia kuongeza thamani ni muhimu sana. Lakini pia huko nilikopita nimesikia malalamiko bado ya wafanya biashara wetu kuhusu masharti ya taasisi za umma na hasa zile za taasisi za rekebu za ubora na viwango. Lakini kama ulivyosema Mheshimiwa Waziri, zipo pia changamoto za kisheria, na haya yote ni kazi ya serikali. Kwa hiyo lazima muendelee kuyasimamia ili tuondoke hapa Watanzania waendelee kufanya biashara kwa ufanisi zaidi. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, ninapenda kumalizia hotuba hii kwa kusisitiza mambo kadhaa. Napenda nisisitize wito wangu nilioutoa katika maonesho ya mwaka jana kwa wazalishaji wetu nchini kwamba mzingatie kanuni za ushindani katika soko, ikiwa ni pamoja na kuheshimu mikataba na kuzalisha bidhaa bora na za viwango vya hali ya juu. Ongezeni uzalishaji wa bidhaa ambazo zina mahitaji makubwa nchini kama sukari, mafuta ya kupikia, unga wa ngano na bidhaa za ujenzi, mabati, nondo na saruji. Mimi naamini kwamba tukidhamiria tunao uwezo wa kujitosheleza kwa matumizi ya ndani na pia kuzalisha ziada ya kuuza nje ya nchi. Lakini ninawasihi pia Watanzania wenzangu, tupende na tujivunie vya kwetu, tuwaunge mkono wajasiriamali wetu kwa kununua bidhaa zaidi, bidhaa zetu za ndani. Hii ndiyo itatuwezesha kutengeneza ajira, kukuza pato la mtu binafsi, lakini pia pato la taifa kwa ujumla. Ninawaomba pia wajasiriamali niliowatembelea na ambao sikupata fursa ya kuwatembelea, Changamkieni fursa za mafunzo ambazo zinatolewa na taasisi mbalimbali za ndani na za kimataifa. Yapo mafunzo yanatolewa na SIDO, yapo yanayotolewa na mabenki, vyuo vya elimu ya juu, vyuo vya elimu ya biashara na hata UNIDO. Kwa hiyo tuchangamkie pia mafunzo. Jambo la pili, kama ilivyoelezwa na Mheshimiwa Waziri, nchi yetu ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, pamoja na Umoja wa Afrika. Pamoja na jitihada za kuondoa ushuru wa forodha na kuweka vivutio mbalimbali ili kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha bidhaa za nafaka, nyama, samaki, matunda na mboga mboga, bado kiwango cha biashara ya kikanda iko chini ya 20%. Kwa hiyo napenda niwasihi wa Tanzania tutumie fursa hizi katika kuongeza wigo wa masoko ya bidhaa zetu, ikiwa ni pamoja na kujipanga kikamilifu kuuza katika eneo huru la kibiashara la Afrika ambalo lina takriban watu bilioni 1.3. Na hapa mkurugenzi mkuu wa TanTrade na wizara zote mbili, upande wa bara na visiwani, mkatoe elimu zaidi ya masoko haya kwa wafanyabiashara wetu ili waweze kuchangamkia na kunufaika na fursa hizi. Jambo la tatu, ninaitaka Wizara ya Uwezeshaji, Uwekezaji, Viwanda na Biashara mkafanye jitihada za makusudi kubaini vikwazo vya kibiashara visivyo vya kiforodha vinavyokwamisha biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine za bara la Afrika na hasa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC visivyoendana na sheria au makubaliano yetu. Ninaitaka wizara ishirikiane na wafanya biashara pamoja na taasisi ya sekta binafsi TPSF kufuatilia utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa taasisi zote za umma kurahisisha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji hapa nchini. Fuatilieni kwa karibu kuona kama kweli urasimu, ikiwa ni pamoja na upatikanaji wa vibali mbalimbali vya biashara au uwekezaji nchini, tuhakikishe urasimu unaondolewa kama ilivyoainishwa katika mwongozo wa kuboresha mazingira ya biashara, nadhani mnaita blueprint. Na wafanyabiashara, mjisikie huru katika nchi yenu, na waomba mtoe taarifa kuhusu changamoto ambazo bado mnakumbana nazo, iwe mamlaka ya mapato, shirika letu la viwango, BRELA, TMDA na idara nyingine zote za serikali. Mfanye hivyo ili tuzivalie njuga. Jambo la nne, Wizara ya Viwanda na Biashara, pande zote mbili za Muungano na TanTrade, ninawaomba mshirikiane na balozi zetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, mkaboreshe kanzidata ya taarifa za biashara na fursa za masoko kwa kuhakikisha ni toshelevu na zinapatikana kwa wakati. Jana nilitembelea tovuti zenu na nimebaini kuwa taarifa za masoko hazijanyumbuishwa kwa ufasaha ili kuweza kumsaidia mzalishaji au mfanyabiashara au mwekezaji kuzitumia. Kwa hiyo hapa mkalifanyie kazi. Jambo la tano, ninataka kuwaomba wafanyabiashara na makampuni ya mawasiliano, lakini pia Mamlaka ya Mapato Tanzania na BRELA, muwekeze zaidi Katika teknolojia za kidijitali, ikiwa ni pamoja na kutambua na kurasimisha biashara mbalimbali zinazofanyika kidijitali. Aidha, mjitahidi kuwezesha upatikanaji wa huduma mbalimbali kwa wafanyabiashara na wawekezaji kwa njia ya kidijitali. Jambo la sita, ninakiri kwamba sekta ya fedha, Benki Kuu ya Tanzania, benki za biashara na taasisi mbalimbali za fedha zimefanya jitihada za kuridhisha katika kubuni madirisha ya mikopo, mitaji na mafunzo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali. Sasa ninachowaomba Watanzania wenzangu, tuchangamkie fursa hizo. Lakini pia kwa upande wa benki zetu, ninawataka muendelee kuboresha zaidi huduma hizo ili wajasiriamali zaidi wapate mitaji ya kuanzia biashara, startup capital. Katika eneo hili bado changamoto ni kubwa, wananchi wetu hawapati mitaji ya kuanzisha biashara. Mwisho, mwaka jana katika uwanja huu niliwaomba TanTrade mfikirie kuwa na utaratibu wa kujiwekea malengo ya maonyesho haya ya biashara ya kimataifa ili muweze kujipima mmefanikiwa au mmeshindwa kiasi gani, na ikiwezekana muweze pia kujilinganisha na maonyesho mengine ya kimataifa. Nakumbuka nilipendekeza pia mkusanye maoni na ushauri wa washiriki wa maonyesho na wadau mbalimbali ili muweze kuboresha zaidi maonyesho yanayofuata. Mmejaribu kidogo, lakini nataka niwaombe muyaweke kwenye tovuti yenu. Mmejishtaki. Nimetembelea tovuti yenu ya TanTrade kwenye eneo la mpango mkakati na ripoti ya mwaka viko tupu. Lakini pia katika eneo la machapisho sijaona kitabu kuhusu tathmini ya maonesho yaliyopita. Kwa hiyo ninatoa tena rai kwenu mlitafakari hili. Mimi bado naamini ni jambo zuri la kulifanyia kazi. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, kuhitimishwa kwa maonesho haya 46 ni mwanzo wa maandalizi ya maonesho yajayo ya 47. Na hivyo ninapenda nitumie fursa hii kuwatakia ninyi nyote kila laheri na safari njema muendako. Lakini vile vile niweke msisitizo kwa mwaliko aliotoa Mheshimiwa Waziri kuleta tena kwenu mwaliko wa serikali, wadau wote iwapendeze mshiriki katika maonesho ya 7 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania. Kama waziri alivyosema, yatafanyika katika uwanja huu huu na tutayafanya sambamba na maadhimisho ya sherehe za uhuru wa Tanzania bara kuanzia tarehe 5 au 3, kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9 Disemba mwaka huu 2022. Na kwa kweli tunataka kutangaza fursa za bidhaa za viwanda zinazozalishwa hapa nchini. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, mwisho kabisa napenda kuwakumbusha wafanyabiashara, wenye viwanda na wananchi wote kuhusu utunzaji wa mazingira. Na wasihi sana tuitunze na kuilinda ekolojia ya nchi yetu nzuri kwa kutunza misitu, kupanda miti na kufanya usafi wa mazingira ya biashara zetu na maeneo yetu ya uzalishaji viwandani na mashambani, na tufanye hivyo wakati wote.
Tusipofanya hivyo, tutaharibu nchi yetu, tutaangamiza sayari yetu ya dunia. Hatutakuwa na urithi mzuri wa kuwaachia watoto na wajukuu wetu kama tukishindwa kutunza mazingira ya nchi yetu. Lakini la pili, naomba pia kuwakumbusha Watanzania wote kuwa tarehe 23 mwezi ujao, Agosti 2022, ni siku ya sensa ya watu na makazi. Ninawaomba tena wananchi wote tujitokeze kuhesabiwa na kutoa kila aina ya ushirikiano unaohitajika kufanikisha zoezi hili muhimu kwa mipango ya maendeleo ya taifa letu. Sasa baada ya kusema haya, nadhani kuna kazi moja ambayo itafanyika, lakini tutaifanya. Lakini kwa sasa naomba sasa nitamke rasmi kuwa maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa mwaka 2022 sasa yamefungwa rasmi.